Ni nyimbo mpya ya msanii Rayvanny ambayo amemshirikisha Baba Levo inajulikana kwa jina la Ngongingo. Ni nyimbo ambayo imezidi kufanywa promotion kubwa sana na msanii Rayvanny, na leo msanii Rayvanny ameondoa kiu ya mashabiki zake na kuachia video official ya Ngongingo. Ngoma imekaa poa sana, location yake ni mitaa ya Uswazi. Ngoma inaanza kwamba mzee anapita mitaa hiyo ya Uswazi, anakutana na dada wawili ambao wamejazia kiupande fulani sehemu za nyuma. Mzee huyo anawashangaa, mwisho wa siku anaenda kugonga genge la mama fulani hivi na kuangusha nyanya zake na ugomvi unaanzia hapo. Sasa ikatokea kwamba Rayvanny naye amejikuta akipita mitaa hiyo hiyo na kukutana na mwanamsichana fulani ambaye yeye ni modo modo, anasema kwamba likiwa modo modo hiyo inaitwa Ngongingo. Baba Levo anajibu hiyo ni Ngongingo, lakini Rayvanny anasema kwamba vipi ikiwa mtu amezaliwa na mama yake, hiyo itaitaje? Hiyo inaita wowowo. Ni nyimbo ambayo imekaa poa sana. Baba Levo amezidi kuflow mundani na kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kuflow na kutengeneza nyimbo nzuri sana. Na si mara kwanza Baba Levo kushirikishwa na Rayvanny. Rayvanny anaendelea kupita katika mitaa hiyo na kukutana na wake wengi tofauti tofauti ambao wamekuwa na mabuno makubwa makubwa. Kwa mfano kuna mmoja anakuambia likuwa gumugumu, hilo naita ni simenti. Basi Baba Levo anasema hiyo itakuwa Ngongingo. La Poshi Nene, Sanchi, Shoka wote wametajwa kuwa na wowowo, kwani wowowo ni yale ambayo mabuno yanayotingishika tingishika, lakini ambayo ilikuwa gumugumu hilo linaitwa Ngongingo, kwani linakuwa gumu ambalo halichezi chezi. Ni nyimbo ambayo imekaa poa sana, location yake kali sana, na Baba Levo amefanyia nyimbo hii kuwa poa sana kwa sababu ameflow vizuri sana. Na kuna wakati sasa ilihitajika kwamba kuwa na crew kubwa ya wasanii wakicheza. Kwa mfano na Rayvanny hapo amekaa madansa zake wakicheza wakiwa wamevaa nguo za rangi ya blue. Ni location ambayo imekaa poa sana, Rayvanny ametendea haki hapo. Lakini ukiangalia vizuri, kuna pembeni kuna kijana mmoja alikosa suruali rangi nyeupe, amevaa suruali rangi nyeusi. Na kuna mzee huyu hapa ambaye yeye alikuwa anakunywa bia yake, wakapita watoto wazuri ambao wamependeza wakiwa na mabuno makubwa. Basi kijana huyu akashindwa kuendelea kunywa bia yake, mwisho wa siku bia akaanza kuimwaga bila yeye kutambua kwamba anaimwaga. Nyimbo ambayo imekaa poa sana, umewekwa comedy fulani hivi kiupande fulani, imetulia ngoma, tunaweza kumpa shout Rayvanny. Lakini ngoma hii ya director CK ni kama ambayo tumezoea kama kawaida, amechukua director mwingine. Nyimbo ambayo imekaa poa sana, na kuna wakati Baba Levo anasema kwamba la Wema Sepetu wapi tuliweke, kisha akaanza kucheka kutokana na Wema Sepetu sasa hivi amekuwa akipungua uzito na kutoka ile shape yake ya zamani. Kwa hiyo ndio maana Baba Levo alionekana akicheka, kwani haijulikani wapi liwekwe la Wema Sepetu. Ukiwa ukaribu wa Baba Levo na Shishi Baby, kuna kati Baba Levo anasema kwamba la Shishi Baby pale anapika wowowo, kimaanisha kwamba mara nyingi Shishi Baby akiwa anakoroga mwenyewe vitu vyake pale akifanya marekebisho katika sehemu yake ya Shishi Baby akiwa anatikisha wowowo. Ni nyimbo ambayo imekaa poa sana. Shout out kwa Rayvanny, shout out kwa Baba Levo. Ni nyimbo ambayo official ya Rayvanny. Ikiwa bado hujaiona, nenda katika account official Rayvanny utaweza kuiona ngoma hiyo. Thank you kwa kunisikiliza. Mimi ni Theone Official.